To my channel. And also press this bell icon.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mechi ambayo ilikuwa na burudani za kutosha. Leo refari kacheza vizuri sana. Lazima tuwape credit, sio kila siku kuwalalamikia marefari. Leo amecheza vizuri, hata upande wa malezi wako vizuri. Bahati leo ilikuwa yetu, tumepata goli kipindi cha kwanza na wao wakaja baada ya dakika fulani wakaja wakasawazisha, basi mechi ikaisha kwa 1-1.
Tukija hapa mchungaji, tuje kwanza kwenye magoli yalivyofungwa. Anicet Oura, usajili wa dirisha dogo unaendelea kuwalipa. Tuanzie pale goli lake.
Kwa jumla sasa hivi nahisi kama na magoli mawili au matatu. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba usajili wa Simba unalipa. Na ni usajili wa safari hii umekuleta matokeo kama hayo unayoyaona. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba leo kilichotokea, Simba walikuwa katika kiwango kizuri sana. Ila tu bahati ya mpira haikuwa upande wetu. Mfano kama goli walilofunga, goli walilotufunga wale, naona ukuta ulikuwa vizuri, lakini kipa unaweza kusema kwamba kipa naye leo
Ndio tuje hapo, lawama nyingi nimeona hata kwenye comment anapelekewa golikipa.
ni mpira ambao ulikuwa hakuwa na uwezo kucheza. Kamara leo hawezi kumfunga goli kama lile. Lakini amejitahidi aweze kuutoa, lakini unaona mpira ulikuwa na nguvu kamshinda, mpira ukaenda unani wavuni. Kwa sababu ukiangalia kwa ukuta jinsi ulikuwa umejengwa na jinsi ilivyopigwa, ni mpira kwa anauona unakuja na akaucheza. Kwa hiyo pale alibidi tu aonyeshe ukomavu wa kuweza kuucheza mpira kwenda juu au kubusi hata uende pembeni, kuliko mpira kumshinda ukiwa kwenye mikono. Ndio hilo lililotokea leo. Ni goli, niliona ni goli jepesi sana. Simba tumefungwa goli jepesi ambayo tukustahili kufungwa goli jepesi kiasi kile. Kwa hiyo mi kipa siku ya leo naweza kusema kwamba hakuwa katika fomu. Amesababisha tufunge goli jepesi ambalo hatukulitegemea kufungwa siku hii ya leo.
Golikipa huyo Kasali.
Yani tumefungwa
Nimeona watu wameanza kumtaja Pinpini Kamara, wanasema ni bora sasa arejee.
Kamara hawezi kumfunga, huwezi kumfunga goli kama lile. Ni goli ambalo lilikuwa ni jepesi ambalo hata kipa Kamara angeweza kuucheza ule mpira ungekuwa ni kona au angeweza hata ule angeweza hata kuupanchi. Lakini kilichofanyika leo, mpira unakupita kwenye mikono. Mpira umetoka mbali, unauona unakuja. Unakupita kwenye mikono, sio hata kupanchi ukatoka. Ile inaonyesha jinsi gani kwamba leo amefungwa goli dhaifu sana. Sio goli la kusema kwamba ni goli ambalo lilikuwa lina uzito, ni goli dhaifu ambalo limesababisha siku ya leo tukose pointi 3.
Mchungaji, kwa maana hebu tuzungumzie sasa performance kwa ujumla. Kibabage, umeionaje performance yake?
Performance yake ni kama tulivyoiona mechi na Singida, performance yake ni kama tulivyoona mechi na Yanga, performance yake iko juu na ameonyesha na kitu kikubwa. Kibabage huyu sio yule ambaye tulikuwa tunamtegemea siku zote. Tunamjua siku zote. Kibabage ana kitu kipya na kitu kipya hicho cha Kibabage ndio kimesababisha Simba aweze kumwamini. Kibabage anacheza mpaka unasema mchezaji baba kulipwa. Hapana. Ni mchezaji ambaye alipita Yanga akaenda Singida, lakini amekuja kutuonyesha kitu kikubwa sana. Sio yeye tu, hata Libasse. Libasse kaonyesha kitu kikubwa, anakuwa mpaka nyuma anarudi, anakuja kulikava. Lakini leo mwalimu anasema kuna haja Simba kuwa na striker. Kuna haja kuwa na striker kama striker wakaweza kuamua magoli. Lakini Simba bado hatuna striker kwenda kuamua magoli. Hilo nalo ni tatizo katika timu. Viongozi nani kocha afanye kazi, atafute striker, hata yule Mangosi amwanzishe tu. Haina jinsi. Striker ni striker. Na hawa viungo unavyowapa wakufungia magoli, ndio ile anafika kwenye box anashindwa kuamua magoli. Kwa hiyo mwalimu ajitahidi kupata striker ambaye ataendana na Simba ili Simba tuweze kupata matokeo siku zijazo. Yeah.
Mchungaji, performance kwa ujumla wewe imekuridhisha licha kwamba mmedondosha alama 2?
Yaani mimi kupata sare nimefurahi kwa sababu timu inacheza. Unajua kuna ile timu inapata sare lakini timu haionyeshi ina matumaini. Simba imepata sare lakini inaonekana inacheza na inaonekana ina focus ya kuweza kupata ushindi. Leo kilichotokea leo ni katika moja ya matokeo ya mpira. Siwezi kulaumu leo kwamba eti Simba icheza chini ya performance, hapana. Simba performance yake ilikuwa juu, ni matokeo ya mechi, matokeo ya mpira ndio yameamua leo game hii ya leo.
Ahadi aliyowekewa Pamba Jiji unadhani ndio sababu ya kuleta ushindani mkubwa kiasi hiki?
Hapana, Pamba wako vizuri. Sio game hii tu. Hata ukiangalia kwenye ligi ni na watu watano si wa sita. Wako vizuri. Sio kusema eti kwa sababu ya mechi hii. Mechi zote ambazo anacheza, ambazo amecheza pale sisi Mkiromba, Pamba ameweza kushinda. Hii ni mechi ya kwanza leo anatoa sare.
Gepu la pointi linarejea. Kama mngeshinda mechi zenu lingebakia alama 1, sasa hivi zitakuwa 3. Unaonaje hiki mchungaji? Wenzao wanadondosha na nyewe mnadondosha.
Hii ndio ugumu wa ligi. Ligi ndio inatakiwa iwe ngumu hivi. Ligi haitakiwi iwe nyepesi kwamba kila mtu anaenda anazoa point. Kuleta ugumu wa mechi, kuleta ugumu wa ligi, ndio ligi inakuwa tamu zaidi. Na hiki ndio tunakipenda zaidi. Ligi kuwa na ushindani wa design hii. Kwa hiyo leo tumepata challenge kubwa, leo tumepata kiphysical tumekuwa vizuri, maana tumekutana na timu ambayo ilikuwa ni bora, timu ilikuwa ni bora ya Pamba na ni timu ambayo tulitegemea tukikutana nayo.
Tushinde au tupate sare. Kwa hiyo tulijijenga kisaikolojia kwamba hii mechi ya leo tunaweza tukafungwa, tukashinda au tukatoa sare. Si kitu ambacho cha kushangaza kupata sare kwa timu bora kama Pamba siku ile walivyocheza.
Ukitazama namna ambavyo wapinzani wenu Young Africans wamedondosha alama takriban kwenye michezo mitatu, alama mbili mbili wameziangusha chini. Mchungaji, matumaini alianza kufufuka kwa Simba kwamba msimu huu ubingwa ni kama uko kwenye mikono yenu, na nyewe mmeanza kudondosha, mchungaji.
Na nikwambie kitu, pointi 3 kwa ligi mbichi kama hii bado shughuli ni pevu. Kwa sababu bado Yanga atakutana tena na Pamba. Umeona? Bado atarudiana mara mbili. Bado atakutana na Azam, bado atakutana na Simba. Kwa hiyo ligi bado ni mbichi, safari bado ni ndefu. Mtu akikwambia kwamba sasa hivi bingwa ni mtu fulani, wewe anakudanganya. Ligi bado ni marathon, na hii inaonyesha ni ushindani wa ligi. Leo nimefurahi maana tumepata ushindani mkubwa sana kwa kutoka kwa Pamba. Ile kimpira na kiufundi, hii inatuonyesha jinsi gani kwamba timu zetu za ligi kuu zinaonyesha ushindani, hata bingwa akipatikana anapatikana bingwa wa haki.
Malalamiko ya marefari yamekuwa ni mengi. Leo tupe ni reti zako kwa refari kwa siku ya leo.
Mimi nampa credit 100%. Referee kachezesha kwa 100% bila kuonyesha mapungufu tena wala wanaosema kibinadamu. Leo kaonyesha kwamba ni referee ambayo huyu referee kama huyu inabidi mumpe mechi kama hata za dabi. Kacheza vizuri sana siku ya leo. Referee kacheza vizuri na ikiwezekana hata dabi aweze kupewa. Kwa sababu hizi ndo credit tunampa, hizi ndo credit ambazo tunampa referee pamoja na management. Siku hii ya leo nasema bodi ya ligi wamefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri. Kitendo kwamba watu tumeondoka leo, hakuna mtu anayemlalamikia referee. Tumepata sare ambayo tumestahili kuipata sare. Tumepata sare inayostahili kupata sare, na ushindani uliokuwa mkubwa, marefari wa design hii ndio inabidi wachezeshe mechi nyingi sana za ligi kuu.
Mmeridhika na sare?
Vibaya sana, mimi nimeridhika kwa ujumla. Hata uchezeshaji wa refari nimeridhika nao. Simba siku hii ya leo, Simba siku ya leo tumepata matokeo ambayo ni stahili. Tumepata matokeo ya kimpira, sio matokeo ya mtu kusema kwamba anabebwa anafanya nini, hapana. Siku ya leo tumepata matokeo, na kwa sababu Pamba hata kabla tujakutana nayo tulijua mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Kuna baadhi ya timu, mchungaji, zinaonyesha ushindani kwa Simba, lakini kwa Young Africans hazionyeshi. Unazungumzia?
Au ni tofauti, Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Mfano kama hii mechi tuliocheza leo, hii mechi mfano kama ingekutana na Yanga hii ambayo ina mapungufu hivi, leo Pamba angeweza kushinda hata goli 3 au goli 4.
Yanga ungekutana na Pamba hii,
Na Pamba hii Yanga angeweza kufunga goli 2 mpaka 3 kutokana na mapungufu ya Yanga ambao wako nayo. Aina ya beki ambao mabeki wawili ambao ni first 11 ya Yanga wote ni majeruhi. Kwa hiyo wangeweza kukutana na Pamba hii, hali ingekuwa mbaya zaidi. Mimi niseme hivi, Yanga lao majeruhi wapone haraka kabla hawajakutana na Pamba. Pamba wameonyesha ushindani. Hii ndio TP Lindanda ambayo mimi naifahamu tokea zamani.
Yanga wapone majeruhi haraka.
Haraka sana bila kupona akikutana na TP Lindanda anayejua mimi niliyoiona leo, Yanga atachezea 2 mpaka 3 siku hii ya leo.
Asante mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Sisi ya uhalali ya penalty ya Mpanzu na penalty ya Kapombe, umeelewa? Kwa lazima tuseme sisi kama wadau wa soka ili wajue tumeona. Lakini otherwise leo Simba yetu imecheza vizuri, isipokuwa eneo la ushambuliaji ndio alikuwa bora, kwa sababu tulikosa mshambuliaji sahihi asilia, a natural striker, number 9 striker ambaye alitakiwa kufanya hiyo outstand kwenye box la mbele. Tulikuwa hatuna, kwa sababu Mpanzu ni winga, sio number 9. Anicet Oura sio number 9, Libasse Gueye sio number 9. Sasa wakati nafasi tunatengeneza, tuna create nafasi, mpira unampelekea nani? Sio mwenye shughuli yake. Kwa leo tumeingia kucheza na timu ambayo haina mshambuliaji asilia, ndio maana unaona imekuwa shida kupata magoli mengi.
Ukipita kwenye peji ya Simba baadhi mashabiki, lakini pia nimekutana na wachambuzi baadhi wanasema lile goli alilofungwa golikipa Kasali ni goli jepesi sana kwa golikipa.
Golikipa Kasali ile goli hakupaswa kufunga kwa sababu kwanza golikipa Kasali ukimwangalia alikuwa amesogea mbele, ametoka kwenye goli lake wakati mpira unapigwa na James Mwashinga. Lakini ukiangalia golikipa Kasali